Ndugu zangu, Saidina Umar alivyokuwa anasafiri kutoka Madina kwenda Makka, alikuwa ameandamana na kijana wake akiitwa Abdullah ibn Dinar maarufu. Anasema ilipotuchukua tabu ya safari, tulikaa chini ya jabali liakhdhi qist min arraha au qistan min arraha, tuchukue nafasi ndogo tu tupate kupumzika, tulale alafu tuondoke. Anasema fa idha birrai yanhadiru min fawqi aljabal, mara tunapumzika tukamwona mchunga mbuzi, kondoo, ngamia anashuka kutoka jabalini, ana mbuzi wake. Umar akamwambia mchunga mbuzi, bi'ni shatan min hadhihi shiyah, naomba niuzie mbuzi mmoja au kondoo mmoja katika hawa kondoo. Rai akamwambia ana raiha walastu malikaha, mimi sio mmiliki, mimi nimetumwa tu. Yule bwana hamjui anaongea na nani, kumbe anaongea na khalifa wa Waislamu, khalifa wa Bwana Mtume Muhammad. Niuzie mmoja. Akasema la, mimi nachunga tu, hii ni kazi nimepewa, lakini yupo mwenyewe mmiliki wa hivi vitu, mimi siwezi kukuuzia. Umar akamtega kidogo, akamwambia bi'ni wa qul li sahibiha akalahu dhi'b, nenda kanichukulie mmoja niuzie, ni safaka, ni kati yangu mimi na wewe, unaniuzia hela, urudi kule mmoja au kondoo mmoja ameliwa na mbwa mwitu, atajuaje ya mwitu? Wewe ndo unao mbuzi hawa kondoo hawa, sikujua. Akamuuliza, qulu li sayyidi akalaha dhib aina Allah, hapo nitakapokuwa namwambia mmoja katika kondoo ameliwa mbwa mwitu, nitakuwa nimemweka wapi Allah subhanahu wa ta'ala? Umar ibn al-Khattab anamwambia niuzie, mwambie bosi wako ameliwa na mbwa mwitu. Mtoto anajibu, rai anajibu, mchunga mbuzi anajibu, aqulu li sayyidi akalaha dhiib aina Allah, Allah naye nitamwambiaje hapo? Innaha muraqabatullah. Akamwambia sawa, machozi yanatoka, dullani ala sayyidik, hebu nipeleke kwa bosi wako. Akamchukua akampeleka. Kufika kwa bosi wake akamwambia bi'ni abdak, niuzie huyu mtumwa wako. Akamwambia huwa lak, mtumwa wake akamwambia ni wako, mnunue kwa unavyotaka. Umar akamnunua. Baada ya kumnunua tu akamwambia anta hurru liwajhi llah, kuanzia leo wewe si mtumwa tena, nenda zako, uko huru. Kisha akamuuliza swali, atadri ma alladhi a'taqak, unajua ni kitu gani kilichokuacha huru wewe? Akamwambia la, sijui. Akamwambia a'taqatka tilka alkalima aina Allah, kilichokuacha huru, kilichosababisha wewe ukapata uhuru wako ni lile neno lilolisema kwamba je, nimwambie bosi wangu ameliwa na mbwa mwitu, na Allah naye nitakuwa nimemweka wapi? Kile kilima, lile somo lile linatakiwa lisomeshwe ulimwengu wetu wa leo, ambao watu wanafanya mambo bila ya kuona haya, jahara nahara, bila ya kuona kisisi wala kididi, wanafanya mambo ya uchafu mabaya mabaya bila ya kujiuliza aina Allah, Mungu naye si ananiona? Somo hili, neno hili ndilo lilokuacha huru wewe. Kisha akamwambia subiri, wa arju an tu'tiqaka yaum alqiyama, na hilo hilo la aina Allah hilo nataraji kwa kumhifadhi kwako Mwenyezi Mungu, neno hilo hilo litakuacha huru na moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Mtu amejengwa. Kujenga watu si kama kujenga nyumba. Kujenga watu si kama kujenga barabara. Kujenga watu si kama kujenga mabiriji. Hivi vyote ni vitu vizuri na tunavihitaji, lakini ukiwa na pesa utajenga.
Mtu kujengwa kwake inachukua kazi kubwa sana, na ndiyo kazi ya mitume walioifanya wakawajenga hawa, na ndiyo kazi ambayo leo ulama wanaifanya kujenga watu. Abni rijala wa ghairi yabni alqura wa shattana thumma shattana baina quran wa rijali. Mwenzangu anajenga nyumba na vijiji na miji na town, mi najenga watu tofauti. Kibarua kikubwa ni kuwajenga watu mpaka awe mtu asiyetukana wala kubeza wala kumbua wala kukejeli wala kusengenya wala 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 wala, kwa zile taalim zote hizi anapitia kwa mwalimu. Ndio maana Shauqi akasema, qum lilmuallimi wafihi tabjila kada almuallimu an yakuna rasula araaita ashrafa wa ajalla min alladhi yabni wa yunshiu anfusan wa uqula. Msimamie mwalimu, msaluti mwalimu, mpe heshima mwalimu. Ulimuona wapi wewe kiumbe ambaye anajenga, anaiunda na kuiandaa generation kamili, na anajenga watu na nafsi na akili zao? Huyo ndo mwalimu. Huyu amejengwa. Ndugu zangu, tukitoka tu kwenye misikiti hapo, tuwasikilize watu wanayoongea, tuwaangalie watu na shatat zao, activity zao, daily na shatat zao. Tuwasikilize watoto wetu majumbani, tuwasikilize wake zetu, tuwasikilize jamii yetu, tuangalie maisha yetu katika mitaa yetu. Unasikia nini wewe? Unaona nini? Angalia television inaripoti nini? Social media zinaripoti nini? Ingia kwenye TikTok utizame kuna nini? Haya yote ni natija ya yale ambayo kumekosekana ujenzi mzuri wa kujenga watu. Tunajenga nyumba na barabara na mitaa, tunasahau jukumu kubwa na jambo kubwa la kuwajenga watu. Umar ibn al-Khattab akaondoka na safari zake baada ya kutuachia darsa kwamba huyu mtu amejengwa na alipaswa kupewa zawadi, na ukoo huu wa Umar ni maarufu mno. Kuna khalifa ambaye wanamtaja watu wanamuita Khalifatul Khamis baada ya Khulafa ar-Rashidin. Pia yule ni katika mjukuu wa Umar, jina lake Umar ibn Abdul Aziz, baba yake Abdul Aziz ibn Abdul Malik ibn Marwan, mama yake huko amekuja kutoka kwa kina Ummu Asim ambao walikuja kuolewa na mtoto wa Umar ibn al-Khattab, akazaliwa mtoto anaitwa Laila au Ummu Asim ambaye alikuja kumzaa Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz alipata habari kwamba mmoja katika jamaa zake ishtara khataman, amenunua pete tu, pete hii pete nasema fusuhu, kito chake biashri darahi bialfi dirhamin, kwa dirham 1000. Dirham sio dinar, dirham ni ndogo, dinari ya dhahabu, nyinginezo fedha na shaba na kwenda chini. Basi kanunua kwa dirham, sio pesa ghali sana, 1000. Umar ibn Abdul Aziz akasikia, akaandika barua, akamwandikia huyo alonunua pete, akamwambia balaghani annaka ishtaraita khataman bi alfi dirhamin, nimepata habari kwamba umenunua pete kito chake ghali dirham 1000. Fa idha wasalaka kitabi hadha, hii barua yangu ikifika huko uliko, fabi'il khatam, iuze hiyo pete, kisha washtari khataman min hadid, chukua pete nyingine ya chuma, nunua kama una hamu sana ya kuvaa pete, nunua pete ya chuma. Wa at'im bi alfi dirhamin alfa ja'i', hizo dirham 1000 walishe watu 1000, kila mmoja dirham moja moja apate kula, aondoe njaa. Kisha ukishanunua hiyo pete yako ya chuma, iandike katika kito chake, rahimallahu rajulan arafa qadra nafsihi, Mwenyezi Mungu amrehemu sana mtu ambaye anajitambua. Yani wewe hujitambui bado wewe, yani wewe ni katika ukoo wetu wewe. Kuna kilima cha hasanatul abrar sayiatul muqarrabina, ahsant. Yani kuna mambo mengine ni mazuri, lakini mcha Mungu anakwambia hapana, anaogopa bwana, hii halali hii zulala, hapana hapana.
Asije Allah kesho kanambia adhhabtum sayyi'a hasanatukum, huko mmeshatumia kila kitu. Omar kamuona mtu siku moja anabeba paja la nyama, akamwambia vipi wewe? Angamwambia laqad ishtahaituhu, nimetamani leo. Anamwambia awa kullama ishtahaitahu ishtaraitahu, kila unachokitamani unakinunua. Hii ndio maana ya hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Kwani kutokea lini nyama ikawa haramu? Kuna watu wanaweza kufanya mambo makubwa lakini wanajiogopea. Mmoja ya Umar ibn Abdul Aziz, nunua pete ya chuma, kito chake rahisi, kiandike hivi, Mwenyezi Mungu anampenda mtu mwenye kujitambua. Akafanya hivyo. Kama hujitambui hakuna atakayekutambua. I'rif qadra nafsik, jitambue mwenyewe ili watu nao wakutambue, wakufahamu, wakuelewe.